Kuonyesha ukali wake kwa mamilioni ya watu. Athari za ugonjwa huu zikiathiri hisia na ustawi wa kifedha wa watu walioathirika na pia familia zao, hali inayohitaji umakini mkubwa kutoka kwa jamii na serikali ili kukabiliana na tatizo hili linaloongezeka kila kuchao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert Gakure ni kwamba vipimo vya kugundua mapema kama mtu ako na ugonjwa huu na waliopatikana nao kuanza matibabu kwa wakati inathibitishwa kuwa na umuhimu mkubwa katika kupambana na saratani.
Ugonjwa wa saratani umekuwa tatizo kubwa duniani. Hapa nchini Kenya, takwimu zikionyesha dhahiri kuwa saratani inahitaji kushughulikiwa kwa haraka na kwa ufanisi ili kuokoa maisha ya watu wengi.
Usually cancers do not have any presenting symptom, or there is no way you'll ever know you have an ailment related to cancer unless you are either confirmed or you are done screening and it is identified.
Hata hivyo, mikakati ya kupokea vipimo vya kugundua mapema kama mtu ana ugonjwa huu na waliopatikana nao kuanza matibabu kwa wakati inathibitishwa kuwa na umuhimu mkubwa katika kupambana na saratani na kupunguza kiwango cha vifo vinavyotokana na ugonjwa huu.
Each condition has got its own way of identification. Like for example, if you are to screen for cancer of the cervix, we do what you call pap smears. All right? Or there's another test called via villi, which also serves as an indicator that something might be going wrong.
Safari yetu inatuelekeza katika kijiji cha Kagumoini, eneo la Kandara, ambapo tunamkuta Alice Muthoni Gitau akifanya kazi zake za asubuhi. Alice akionyesha umahiri mkubwa katika kukabiliana na ugonjwa wa saratani ya matiti.
Nilikuja kugundua niko na ugonjwa yenye sikuwa najua ni gani, nikasikia kitu kwa matiti yangu. So venye nilijua niko na hiyo kitu, nikaenda hosi, nikapaka nini, kwanza nikapaka rob, nikifikiria ati ni mbu imeniuma.
Alice, mama ya watoto watatu, aligundua uvimbe mdogo usio na maumivu kwenye titi lake la kushoto mwanzoni mwa mwaka jana, na hapo akaamua kutafuta matibabu katika hospitali za Kandara na Maragua.
Akaniambia mpaka watoe hiyo matiti yote. Nilistuka sana juu sikuwa najua wananikata kwa nini. Finally ndio wakaniita tena wakaniambia niko na breast cancer yenye ilinistua hata wa leo.
Anaelezea alivyoanza safari yake ya matibabu, jambo ambalo halikuwa rahisi, huku akitoa wito kwa serikali kuandaa kambi za matibabu katika vijiji ili raia waweze kupata uchunguzi wa mara kwa mara na hatua za kuzuia saratani.
Ningeomba serikali hivi wakuwe na mpango ya kukujanga huku mashinani, wanaitana wanasema kuna hiyo kupima, wanasema kuna ya breast inapimwa, cervix inapimwa.
Robert Gakure, runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.